Mchanganyiko wa majina ya watoto. Muraya ilianza na madarasa mawili, vyoo viwili pamoja na jiko. Mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ulivyoisikia historia ya skuli yetu tangu 2017 hadi sasa 2024. Tunamshukuru Mungu. Miongoni mwa mafanikio hayo ni kuongeza idadi ya wanafunzi hadi kufikia wanafunzi 80. Mheshimiwa mgeni rasmi, licha ya mafanikio tuliyoyapata, lakini kuna changamoto katika skuli yetu. Ukosefu wa vitendaji kazi, vikalio, ukosefu wa rasilimali ili kufanikisha maendeleo ya skuli yetu. Changamoto nyingine ni utoro wa wanafunzi siku ya Ijumaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto kubwa zaidi tunakabiliana nayo ni kwamba hatujaweza kumiliki hata kiwanja kutokana na pato tunalolipata. Halikidhi malengo. Malengo yetu ni kuongeza nafasi za masomo kwa walimu waende kujifunza masomo ya watoto wenye mahitaji maalum ili kuongeza upendo. Shukrani zangu tunatoa shukrani zetu pekee kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kutupa mashirikiano kwetu sisi skuli binafsi katika changamoto za kielimu. Pia tunatoa shukrani kwa Wizara ya Wanawake na Watoto kuzidi kupambana na vitendo vya udhalilishaji hapa nchini na kuchukua hatua kali za kisheria zikiambatana na adhabu kali. Muraya oye! Muraya safi! Asanteni.
Kwanza kabisa nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuja hapa leo maeneo ya Mtoni Kidatu na kuja katika mahafali ya watoto wetu hawa ambao wanamaliza hatua ya kwanza na kuelekea hatua ya pili. Napenda vile vile kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana wanafunzi ambao wamemaliza hatua yao ya masomo na sasa wanakwenda katika hatua nyingine. Najua hii kazi nzito ambayo imefanywa na walimu, sisi wazee kazi yetu kufurahia, lakini tulitoa jukumu kubwa sana kwa walimu mpaka wakaweza kufikia hapa ambapo leo tunapazungumzia, tukiwa tumejawa na furaha na hamasa, lakini sote tukufurahia yale ambayo watoto wetu walikuwa wakituonyesha hapa. Inatakiwa tufahamu kwamba haya maonyesho yaliyokuwa yamejitokeza hapa na mambo ambayo tumeyashuhudia ni kazi kubwa ambayo ilikuwa ikifanywa na walimu ambao tuliwapa dhamana hii ya kwenda na watoto wetu. Mimi katika eneo hili niseme, kwa sababu risala iliyosomwa mbele yangu hapa iliainisha kitu kimoja kizito sana, ni kwamba wazee tumekuwa wazito kulipa hizi ada za watoto wetu ambao wanashughulikiwa na walimu hawa. Niombe kwa wazazi wenzangu, haki ya kulipa malipo ya mtoto wako ni wajibu wako, na ili mtoto aweze kufanya vizuri na umuondoshee unyonge wakati wa kudaiwa pango au kudaiwa yale malipo ya shule, mzee una wajibu wa kuhakikisha kwamba unalipa ada za watoto kwa wakati. Wazazi wenzangu, risala hii imesema kwamba katika eneo zito sana ambazo hatufanyi vizuri ni eneo la malipo ya watoto wetu. Walimu hao wakiwa watazuia watoto wabakie nyumbani, mimi nafikiri itakuwa si busara. Lakini na sisi wazee kuto kulipa malipo haya kwa ajili ya kuendeleza shule pia si haki yetu kufanya hivyo. Niwaombe wazazi wenzangu, tukitoka huko baada ya mahafali haya ya leo, tukajipange vizuri.
Lakini pia katika risala hapa nimeambiwa kwamba watu wanakuza shule sasa, inataka kuwa kubwa zaidi. Si jambo baya, ni jambo jema na ni jambo zuri sana, na mimi naliunga mkono utawala huu wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Hatutaki watoto wapate tabu katika kusoma.
Kwa jina naitwa Fatima Jelani Mshenga, ikiwa ni mdhamini wa skuli hii ya Murayya Nursery School ambayo nimeifungua, imeanzishwa mwaka 2017, usajili nimepata 2018, na nilianzia na watoto watano na walimu watatu. Kwa hiyo wanaonisikiliza, wafadhili mbalimbali, ambapo nawaomba kutokana na hii shule yangu bado ni changa na mpaka tokea mwaka nilofungua sijapata mfadhili yoyote, naomba wanisaidie kama eneo kupata kujenga ili kuendelea na sehemu ya primary. Hii ni nasa tupate na eneo la primary. Na vile vile na walimu wangu ni wazuri, wanafundisha Kiarabu, Kiswahili, Kiingereza, mpaka watoto pia walemavu pia tunao, tunachukua. Naomba Mheshimiwa Rais kama anasikia pia msaada wake kunisupport ili watoto wetu wapate kufaidika na elimu. Sawa, changamoto nyingi nimepata. Za kwanza kutokana na wazazi kulipa ada, hawalipi kwa wakati. Hiyo ni changamoto kubwa kwa skuli yangu. Changamoto ya pili kutokana na kuwa hatuna vile vikalio, wazee wakija wanalalamika kuwa nini nini, watoto wanakaa chini, lakini tumo tunajitahidi, isipokuwa tu hali zetu hazituruhusu, na wao wazee kulipa ndo kama hivyo, ada zao zinakuwa ndogo, lakini tunaendelea hivyo hivyo, tunaendelea nao. Ndio changamoto sana. Maji vile vile hatuna yale ya uhakika, tunatumia maji ya visima. Kwa hiyo tunawaomba wahusika wote ambao wanatusikiliza, wanatuangalia, tunaomba ile msaada yao.
Kwa majina anaitwa Harith Mohamed Hamisi Musa, ni mkazi wa Mtoni Kidatu, Zanzibar. Uwanja huu skuli yetu ni ndogo sana. Sasa hivi tumepata kibali cha kuwa skuli hii inazidishwa kama inakuwa bado, yani inafikia kwenye primary, sio secondary, sio nursery tupu, inafikia kwenye primary. Kwa hiyo tunaomba Serikali ya Mapinduzi Zanzibar itusaidie katika utanuzi wa skuli yetu. Tukishaitanua tupate madarasa ambayo kutakuwa na nasari la kwanza mpaka la nne. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie sana. Na washauri wazazi ambao wamekaa nyumbani wanao hawajapeleka skuli, na washauri ya kwamba walete katika skuli ya Murayya ili wapewe malezi bora, wapewe na ufahamu bora. Kwa sababu mtoto anapokaa nyumbani anakuwa hafahamu, hataki kumsikiliza mama yake. Kwa hiyo inakuwa yani hafahamu tena, huyo ndio tabia zake ndio anafuatana na vikundi viovu, mwisho anafikia mpaka kumpiga mama yake mwenyewe. Na mama yake naye hakutaka kumpeleka skuli wala chuoni. Kwa hiyo inabidi ampeleke chuoni au skuli apate malezi ya akhera na ya dunia.